Leo nakuletea katuni ya kusisimua ambayo inahusu urafiki usio kawaida na moyo wa huruma ambao umevuka mipaka ya asili. Ni katika msitu mnene wa kijani uliopo chini ya milima. Hapa anaishi mbweha mmoja hivi mwelevu ambaye anaitwa Charlie. Huyu Charlie ni mbweha tofauti kabisa na mbweha wengine ambao wanajulikana kwa ujanja wao pamoja na fujo. Charlie ana sifa moja kuu ya kipekee. Unajua ni sifa gani hiyo? Ni utulivu. Muda huu Charlie yupo katika harakati zake za kutafuta msosi, maana njaa inamuuma mbaya mbovu, na kama ambavyo siku zote inafahamika kwamba kunaga bounce wa njaa, hata uwe na misuli na kutumbo kukubwa kiasi gani, lazima njaa ikutandike tu. Huku upande wa pili kuna dubu ambao wanajilia masamaki katika ghala lao la samaki ambalo huwaga analitumia kuhifadhia. Wao chakula ni kingi bwelele, tofauti na yule pale mbweha ambaye muda wote anahangaika hangaika tu mpaka abahatishe sehemu kupata msosi, ndipo ambapo anapata kula. Mambweha wanakula samaki kwa uchu kama vile ana uchu wa madaraka. Yanakula kwa kuzirushia samaki tu mdomoni, kan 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 kan, yanabumba tu. Na kwa jinsi alivyo na tamano binafsi akawa anang'aniana samaki mmoja kati kuna masamaki kede kede yamejaa hapa. Mbweha anakuja pande hizi hapa anakuta madubu nje somola samaki. Yanakula mpaka kubeua. Mbweha anatamani kama vile angekuwa na nguvu angewafurumusha wale pale dubu, alafu zile pale samaki angezigonga yeye mwenyewe zote. Lakini hawezi kwa sababu kaumbile kake ni kadogo, kwa hiyo hana uwezo hata siku moja kuweza kupambana na majitu makubwa kama yale pale madubu. Kuna kasamaki kalikuwa kameangukia hapa jirani. Mbweha kukuona akanyata na kwenda kukachukua ili aweze kupata walau kidogo hata menyu ya kuweza kula kwa leo, maana tangia lake jana mpaka saizi hajapiga chochote kile mdomoni. Kumbe mbweha tena alikuwa amesha nusa kwamba kuna kiumbe yupo sehemu hizi hapa anafanya mambo. Mbweha alivyochukua samaki akawa anakimbia, anakurupuka ili aweze kuwakimbia hapo, maana asije akamatwa bure. Lakini kwa bahati mbaya akiwa anapanda hapa mlima, ile pale samaki ikaanguka chini. Yale pale madubu, kwa sababu si alikuwa anamfukuzia mbweha. Baada ya kuwa ameangusha ile pale samaki akaichukua na kuanza kuitafuna. Yanasema sisi hapa tunapiga hiki kitu chote, sisi hapa wenyewe hapa mbweha uwezo ukapata hata kidogo. Tunakuambiaje? Hapa nyoka alambi unga. Nenda ukale unapopelekaga utine. Mbweha akakimbia na kuja kujificha kwenye hiki hapa kichuguu cha mti. Akiwemo akawa anasikia kama kuna harufu ya kitu hivi, akawa ananusa na kunja pua, anasikia harufu lakini hajui kwamba hii hapa harufu ni ya kitu gani. Eh? Ili anapiga jicho mbele, anashangaa kuliona yai. Yai la ajabu, yai la bluu. Anajiuliza hiki hapa ni kitu gani tena? Anatazama kwa umakini, anagundua kwamba ni yai la ndege. Akafurahi akihisi kwamba ameshapata kitoweo. Si akalichukua na kuliweka mdomoni litafune. Wewe! Akaanza kuhisi kama kitu fulani hivi cha ajabu ajabu ambacho hakieleweki. Akawa anaona kama kitu kinamtekelenya kwenye ulimi hivi. Sasa akawa anajiuliza inakuwaje tena chakula kinatekelenya kwenye ulimi? Wewe, akaamua tu kukitema huko. Ili anakitema basi lile yai lilivyoanguka pale chini likapasuka. Aya, aya. Kametoka katoto ka ndege eti. Katotoka kandege kakaanza kurukaruka. Mbweha akawa anaogopa, anashangaa kanini tena akamwona kanarukaruka. Maana vitu hivi hapa kwake ni vigeni. Aje kukiona kikiwa katika hali hii hapa kiumbe chochote kile, akawa anashangaa. Kakao kanaendelea kurukaruka huko kanamfuata. Mbweha oga umemjia akawa anaogopa. Akatoka nduki kwenye hiki hapa kichuguu na kumwacha mtoto wa ndege humu humu kwenye hiki kichuguu ndani. Sauti za yule pale mtoto wa ndege bado anasikika akilia. Roho ya huruma ikamuingia mbweha. Akesi inawezekana yule pale mtoto atakuwa na njaa anataka menyu ale. Akamtafutia chakula na kumletea ale. Japokuwa mpaka saizi hajala, lakini akasema bora mtoto ale, alafu yeye mambo yatajijuaga mbele kwa mbele huko huko. Baada ya kuwa tena ameshampatia mtoto chakula na ameshakula, akaondoka na kwenda kutafuta chakula alau naye apate chochote kitu cha kuweza kula mdomoni. Maana njaa inamuuma tangia alage jana. Mwili unatetemeka. Unaweza kusema kama vile ana degedege. Mbweha Mungu anamkubali na yeye anamfagilia. Ndio maana hata riziki yote anampatia. Mara mbweha akawa anasikia sauti za katoto kanalia. Ile anageuka nyuma na kaona kale kenyewe kanamlilia na kumfuata, kanajua labda ndo mama yake mzazi. Enenda mwanadamu kaitawale hii dunia, lakini usimwage damu za watu wasio na hatia. Mungu anatuzimia na wote tunafagilia, ndo maana hata riziki yote anampatia. Yeah, hapa ni kazi kazi. Wakawa kila sehemu wanaongozana pamoja. Mbweha akaamua kujitolea kuwa baba wa hiari huyu hapa mtoto wa ndege. Yupo tayari kumsaidia, kumtunza, lakini pia kumjali. Kwenye furaha wanafurahi pamoja, kwenye huzuni wanahuzunika pamoja. Wao ni wamoja. Mpaka muda huu hapa bado hajajulikana kwamba mama huyu hapa ndege yuko wapi na ni kwa nini mpaka muda huu bado hajarudi. Usiku giza limeingia, mbweha akamchukua ndege na kwenda kukaa naye kwenye makazi yake. Kwa upendo ambao mbweha anaonyesha kwa huyu hapa ndege, huenda hata kwa ndege wenzake asingeupata. Mbweha ana roho nzuri, ana huruma, kiumbe mwema, anasaidia. Mbweha akawa anamfundisha ndege jinsi ya kusoma mienendo ya msitu, nani wa kumwogopa na wapi pa kupata maji. Siku zilipita na ndege akaanza kuota manyoya mazuri ya bluu pamoja na mabawa yakawa makubwa. Huyu mbweha akawa anachekwa na mbweha wenzake, anaambiwa wewe ni aibu kwa mbweha wote, yaani unatunza chakula chako badala ya kukila.
Lakini huyu mbweha akawa anawajibu wenzake bila shida yoyote ile wala makasiriko. Anawajibu kwa utulivu tu, anawaambia nguvu ya kweli si kuua kile ambacho ni dhaifu, bali ni uwezo wa kukilinda ili kiweze kustawi. Kuna siku moja hivi mbweha anaamka asubuhi, anaangalia kando yake amuoni ndege na kuambia lipagawa. Akiwa anajiuliza huyu hapa ndege ameenda wapi tena? Hofu imemjia, akawa anajiuliza sije kuwa ameibiwa akaenda kufanya kitoweo. Anafika hapa anamuona ndege yule juu ya mti anajitengenezea kiota. Ndege naye anataka anze kujifunza kujitegemea. Angekuwa Chimakeke hapa angesema huyu hapa ndege ametoka magetoni. Usiku mbweha amelala hapo kwenye nyumba yake na ndege pia naye amelala kule juu kwenye kiota chake. Hapa asubuhi tunamuona mtu mbili ndani ya traki moja. Mbweha aficha li ndege. Wanajadiliana ni jinsi gani wataingia kwenye lile pale ghala la samaki ambalo linamilikiwa na Dubu. Wanataka waibe samaki wapate msosi, wapate menyu, wapate chakula. Kumbe wakiwa hapo wanajadiliana na Dubu alikuwa hapa hapa anawasikia kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza. Wewe, hii ni balaa. Dubu akaanza kuwafukuzia kina mbweha na ndege. Anataka kiwakamata wadidishe. Kwa sababu gani wanataka waibe chakula chao? Ilibaki kidogo tu mbweha akamatwe. Lakini ndege akamsaidia kumvusha hapo kwenye huu hapo wigo ambao una miiba. Hata wewe ambao unatazama ili hapa Dobwana, muombe sana Mungu upate rafiki ama mtu akusaidia naye kama ambavyo mbweha na ndege wanasaidiana. Najua si kitu chepesi kupata rafiki ama mtu ambaye unaweza kusaidiana naye kwa kiasi kama hiki hapa. Wewe endelea kuomba tu utampata. Na ukimpata hakikisha umpotezi hata siku moja, maana kumpata tena inaweza kuwa ngumu. Si unajionea mwenyewe kwa mfano hapo kuna maporomoko mbweha alikuwa hawezi kuvuka hapa, lakini ndege akambeba mbweha juu juu na kuweza kumvusha. Japo ndege kwa mbele kake ni kadogo, lakini amepambana kadri ya uwezo wake kuweza kumwokoa rafiki yake. Mbweha na ndege wanaupatia maana ule pale msemo ambao unasema kufai kwa dhiki ndio rafiki. Ile anatua hapo anamkuta ndege mwingine anawaangalia. Huyo hapa ndege akaruka na kwenda kutafuta samaki na kisha akawaletea. Na baada ya kuletea hapa samaki muda huo akapana kuondoka zake. Kumbe huyo ndege ambaye ameletea hapa samaki ndo mama wa hapa kandege. Na kwa kandege kameshajua kwamba yule pale ni mama yake. Kwa hiyo anataka kapate malezi kidogo ya mama. Kandege kakao kanamwaga mbweha. Anasema nashukuru kwa wema wote ambao umenitendea. Umenilea na kunikuza, umenifunza. Ni Mungu tu pekee ambaye namtukuza. Nitakuheshimu milele mpaka ninapokuwa ajuza. Maana bila wewe na Mungu nisingefika hapa ambapo nipo. Na ninakuhakikishia siku nikienda kwa Mungu nitamwambia Mungu kwamba wewe hapa duniani ulikuwa rafiki yangu mzuri. Ni kweli naenda kwa mama, lakini siku moja moja nitakuwa nakuja kukutembelea. Sawa mbweha? Naomba basi uniruhusu niende kwa mama. Mbweha akawa anatabasamu kwa huzuni lakini kwa fahari. Anasema nenda mdogo wangu, kwa sasa mbingu ni mali yako. Na kweli ndege akarusha mbawa zake, huyo akaondoka. Hapa movie inatufundisha kuwa upendo na fadhili hazichagui jamii wala asili. Hata adui wa asili wanaweza kuwa familia kama kuna moyo wa kujitolea. Na wapo na mwisho kabisa dubana letu ili hapa chao.